Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekuwa mwema kwetu siku ya leo tena. Ni siku ya Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 7. Ameendelea kutupatia siku njema na afya. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Tunaanza leo na swali la ndugu yetu anaitwa Lucas Kiswiza kutoka Simiyu. Yeye anauliza kutoka Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, Marko 9 mstari wa 7. Katika sura hii, hizi sura mbili ni sauti iliyosikika kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Anauliza, hii ilikuwa ni sauti ya nani? Na kuna sura ya 15 ya Marko mstari wa 34. Yesu alisema maneno haya akiwa msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Anauliza swali hili pia kwamba haya maombi alikuwa anayapeleka kwa nani akiwa pale msalabani? Haya maswali yanatokana na kwamba tumekuwa tukijifunza uungu wa Yesu Kristo ambao wengine hawaukubali. Labda safari hii nijaribu kutoa mifano michache ambayo inaweza kukusaidia au la. Nimesema mara kadhaa kwamba Mungu, wakati mwingine tunasema Mungu ni Mungu muweza yote, hakuna jambo linalomshinda. Ndivyo tumezoea kusema. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tunasema hivyo, tumezoea kusema hivyo. Tunaamini kwamba Mungu hana jambo gumu kwake. Ndiyo maana anaweza kuongea hapa kwangu, akaongea Dar es Salaam saa hiyo hiyo na dakika hiyo hiyo, akaongea Uingereza saa hiyo hiyo. Wakati kule anazungumza na huku anazungumza, huwezi kusema Mungu saa ngapi amekuwa huku, labda anapoongea huku Afrika basi kuna sehemu nyingine amenyamaza, hawezi kusema. Ndio uweza. Wakati mwingine hatutafakari sana kwa nini tunasema Mungu anaweza yote, hakuna jambo lisilowezekana. Lakini tunapofika katika mambo fulani tunakuwa na mashaka, hatuwezi kumuelewa. Mungu anaweza kutokea mbele yako. Mungu anaweza kutokea yakawa majeshi. Mungu anaweza kutokea akiwa peke yake, anaweza kuja kama majeshi, anaweza kutokea kama watu 10. Nimezungumza jambo hili mara nyingi, lakini wengi huwa hawaamini. Nikupe mifano michache. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kwa mfano, nataka nijibu hili kwa mifano hii, labda nita kwa haraka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18, tunaona uwezo wa Mungu jinsi ulivyo. Huyu huyu ambaye tunasema alikuwa anasema na nani? Labda kulikuwa na mtu na baba mwingine na huyu mwingine anamwambia mwingine. Katika sura ya 18 ya kitabu cha Mwanzo tukisoma mstari wa kwanza utaona inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahim. Ni nani huyo? Ni Mungu huyo. Akamtokea Ibrahim karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Ni Bwana huyo. Ibrahim akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu. Unaona? Mungu anamtokea Ibrahim, lakini mbele ya Ibrahim walitokea kama watu watatu. Tunaifahamu habari hii. Ibrahim aliwakaribisha, aliwachinjia ndama, aliwaandalia chakula, wakala.
Wakaondoka. Walipokuwa wakiondoka, wanamwambia tunakwenda Sodoma. Ukisoma mstari ule wa, nisome mstari wa 20 katika sura hiyo hiyo, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sana nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijilia, na kama sivyo nitajua. Ni Mungu huyo. Basi wale watu, kwa nini ni Mungu mmoja lakini wako watu watatu? 22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Mmoja alibaki kuongea na Ibrahimu, wawili wakaendelea na safari. Ukifika sura ya 19 mstari wa kwanza, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma. Mungu mmoja amejitokeza mbele ya Ibrahimu kama watu watatu. Wanapozungumza, wawili wameondoka, wametangulia, wamekwenda kwa Lutu, mmoja amebaki anaongea na Ibrahimu, lakini Mungu mmoja huyo huyo. Unaona jinsi Mungu anavyofanya. Kwa nini Mungu hahitaji msaada? Hata angetaka awe na majeshi 20, 30, 40, anaweza yeye mwenyewe. Sasa huwa mara nyingi tunashindwa kumuelewa kwa sababu sisi ni wanadamu. Tunasema sasa alikuwa anazungumza na nani? Watu ndio wanajenga hoja kwamba walikuwa watatu, alikuwa anaongea na mwanae, alikuwa anaongea na roho, alikuwa anaongea. Hapana. Mwana ni yeye mwenyewe, roho ni yeye mwenyewe. Unaona? Nikupe mfano mwingine. Najaribu kukupa tu kwa ufupi. Ukienda kitabu cha Danieli sura ya 10 kwa mfano, mstari wa Danieli sura ya 10, nikupe mfano mwingine. Kitabu cha Danieli sura ya 10, tunamwangalia huyu Mungu alivyo. Danieli sura ya 10 ule mstari wa 5. Danieli anasema, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake yali kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Hizo zote sifa ndivyo zinazomuonyesha Mungu alivyo. Zote hizo sifa. Mara nyingi Mungu anapewa sifa nyingi sana, maelekezo kujua kwamba huyu anayesema hapa ni Mungu. Alafu kiendelea ni huyo huyo. Ukienda anazungumza na Danieli mstari wa 11 akasema, Danieli mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo. Anaendelea kuzungumza na Danieli. Ukiendelea mstari wa 13 anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Huyo huyo Mungu tuliyeona mwenye sifa nyingi zile anasema amesaidiwa na Mikaeli. Mikaeli ni nani? Ukianza kufuata sifa za Mikaeli ni Mungu. Sasa Mungu anamsaidia Mungu. Hawako wawili hawa, ni mmoja huyo huyo. Labda unaweza ukashindwa kuelewa. Nikuonyeshe tena katika Danieli hiyo hiyo mstari maneno mengine.
Ukisoma Danieli 12 mstari wa 5 utaona kuna watu wawili. Mstari wa 5, 12 mstari wa 5, ndipo mimi Danieli nikatazama na kumbe wamesimama wengine wawili. Kwa nini anasema wengine? Mstari wa kwanza umemsema Mikaeli ambaye ni Mungu mwenyewe au ni Yesu mwenyewe. Mstari wa 5 anaona tena wako wengine wawili, maanake wanakuwa watatu. Alafu mmoja anamuuliza mwenzake, anasema mmoja amesimama upande huu na mwingine upande huu. Mstari wa 6, mmoja anamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani safi. Wanazungumza wako wawili. Ni nani wanayezungumza wamekaa na mwenye kitani safi? Ni Mungu. Alafu anazungumza na mwingine, na mwingine hapa anaitwa Mikaeli. Wote hawa ni Mungu yule yule. Unatambuaje? Unatambua kwa sababu sifa zao ni zile zile. Mungu ana uwezo kujifanya wengi au wachache. Ndio maana Mungu yuko hapa, yuko Dar, yuko Arusha, dakika hiyo hiyo na nukta hiyo hiyo, huku anaongea na huku anaongea. Tunashangaaje kwamba alikuwa anamwambia nani? Tunaposema Mungu ana uwezo wote tunakuwa na maana gani? Tunaposema Mungu hashindwi kitu tunakuwa na maana gani? Tunaelewa tunachokisema? Nikupe mfano mwingine. Iko mifano mingi lakini nimekupa michache tu. Nimalizie kukupa mfano wa Ufunuo 14. Ufunuo 14 kwamba Mungu unaweza kusikia sauti za watu 4, 5, 6, 7. Kuna mifano mingi sana katika kitabu cha Danieli, lakini sijaitoa yote. Nimekupa tu mfano mmoja. Labda kabla ya kwenda Ufunuo ningeweza kukuonyesha hata mfano mwingine ambao pia unaweza ukaleta maana fulani. Labda niongeze katika Danieli ambayo kabla ya kwenda Ufunuo sura ya 8 ya Danieli, nikuonyeshe mstari mwingine, sura ya 8 15. Anasema, ikawa mimi naam Danieli nilipoyaona maono haya nalitafuta kuyafahamu, na tazama alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Kila unaposoma katika Biblia aliye mfano wa mwanadamu ni Mungu au ni Yesu. Ukisema Mungu, ukisema Yesu ni mamoja. Kila unapoona mfano wa mwanadamu. Mstari wa 16, nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya. Mbele yake amesimama mfano wa mwanadamu. Mbele yake Danieli anamuona mtu amesimama mfano wa mwanadamu. Alafu anasikia sauti nyingine upande wa pili inamwagiza, inasema, Gabrieli, mfahamishe huyo mtu. Anaposema Gabrieli, yule mtu aliye mfano wa mwanadamu anamsogelea Danieli, anaanza kumfahamisha. Kumbe mfano wa mwanadamu ndiye Gabrieli. Na ile sauti kama huyu mwanadamu mfano wa mwanadamu ndiye Mungu, na huyu Gabrieli ndiyo mwenyewe. Na hii sauti inayomwagiza Mungu, nafikiri ni sauti ya nani? Ni Mungu mwenyewe. Tumuelewe Mungu vizuri. Niongeze sasa Ufunuo. Nataka kuliweka hili jambo vizuri. Ufunuo 14, 14. Ufunuo 14, mifano kadhaa inayozungumza kwamba Mungu anaweza kuwa yule hata mara 4, mara 5, mara 6 akawa mmoja huyo huyo. Akafanya hiki ukafikiri wako wengi, kumbe sio wengi. Sura ya 14 ukisoma mstari wa 14 anasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Anamwona mfano wa mwanadamu ni nani? Ni Yesu Kristo aliye mfano wa mwanadamu. Ameshika mundu mkali.
Mstari wa 15, na malaika mwingine akatoka katika hekalu. Unaona, huyu mfano wa mwanadamu amevikwa wingu jeupe, alafu anatokea tena malaika mwingine anatokea ndani ya hekalu, anamlilia kwa sauti kuu yule aliyekuwa ameketi juu ya ile wingu. Yaani huyu anatoka katika hekalu, anamwamuru, naye ni malaika, anamwamuru mfano wa mwanadamu. Unadhani ni nani aliye na mamlaka? Je, ni malaika wa kawaida aliye na mamlaka ya kumwamuru Yesu Kristo au kumwamuru Mungu? Ni nani? Anamwamuru, anamwagiza aliyekuwa ameketi juu ya wingu, anasema tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja. Tunapozungumza habari ya kuvuna hapa, naeleza kanisa wakati wa mwisho, kanisa linavunwa, maana wametenda kazi ya Mungu, wanafananishwa na mavuno yaliyovunwa. Sasa mwenye kufanya kazi hiyo ni nani? Ni Yesu huyo huyo. Ukienda mstari wa 17 anasema kisha malaika mwingine. Unaona sasa anakuja ni malaika kama watatu. Pale tumeona wawili lakini mmoja huyo huyo. Ukija mstari 17 anasema nikaona malaika mwingine akatoka katika hekalu lililoko mbinguni. Mbinguni maana yake nini? Ni katika ulimwengu wa kiroho. Hekalu katika maandiko ni kanisa la ulimwengu. Universal Church, kanisa la ulimwengu, kanisa la mbinguni. Huyu malaika ana mundu mkali. Tumemwona mwenye mundu mkali pale ni Yesu mwenyewe. Sasa tunamwona tena malaika anatoka hekaluni, naye ni ana mundu mkali. Na malaika mwingine tena ni wanne huyo, akatoka katika madhabahu. Kuna malaika ametoka hekaluni, mwingine anatoka katika madhabahu. Sasa malaika wa kutoka madhabahuni ni nani? Anayetoka kwenye hekalu ni nani? Anayemwamuru mwenzake ni nani? Je, Mungu ana mtu mwingine wa kumwamuru? Mstari wa 18, malaika mwingine akatoka katika madhabahu, na yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichara. Hii ni hukumu ya wenye dhambi. Sasa ni nani anayemwamuru? Watu wanasema ni baba anamwamuru mtoto aende akahukumu. Je, sasa huyu baba anayemwamuru ndiye anatoka madhabahuni, naye ni malaika anayetoka madhabahuni, na huyu anayekwenda kuvuna ni malaika anayetoka hekaluni. Sasa ni yupi na yupi? Tuwe tunajaribu kutulia na kuichanganyua Biblia kuona kwamba Mungu, tunaposema Biblia inaposema Mungu ni mmoja, tukubali kwamba Mungu ni mmoja. Tuondoe yale mawazo ya kwamba kuna Mungu Baba peke yake na yuko Mwana tena na yuko, hapana, ni ufunuo mmoja. Jambo hili najua litachukua miaka mingi watu kukubali, lakini ukweli utabaki pale pale. Nikupe andiko la mwisho kuthibitisha jambo hili. Yohana, Injili ya Yohana. Nimechukua muda mrefu sana kuelezea jambo hili kwa sababu tumeijibu muda mrefu, lakini bado lina huwa halieleweki sana. Katika Yohana 12 mstari wa 28. Injili ya Yohana 12 mstari wa 28 inasema hivi. Ni Yesu anajiandaa kwenda kufa. Anasema hivi mstari wa 28, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia hayo maneno. Wakasemaje? Walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. 30. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu bali kwa ajili yenu.
Hayo maneno yanayosema mnasema nasema na mimi, hayo maneno hayasemi na mimi, yamekuja kwa ajili yenu ninyi, msikie ninyi, sio kwa ajili yangu, kwa sababu mimi ndiyo mwenyewe. Wala yule alikuwa hasemi na mwana, alitaka wajue. Hata Yesu alipokutana, alipoongea na kina Musa na Elia mlimani, sauti ilikuja. Ilikuja kwa ajili ya wale wanafunzi, sio yeye. Maana yeye ndiye mwenyewe. Kwa hiyo maswali ya ndugu Kiswiza ilikuwa ni sauti ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Unaweza kusema ni ya Yesu mwenyewe. Kwake sio ajabu kuwa mbele yako yeye mwenyewe alikuwa anasimama. Daniel anasema amesimama hapa, sauti nyingine inatoka pembeni. Sasa ni nani anayeweza kumwamuru Yesu? Naona niishie hapo kwa leo. Yako mifano mingine ambayo ningeweza kuelezea, lakini hebu tukomboe wakati. Swali lingine la ndugu Kiswiza ameuliza, kiu aliyoiona Yesu ilikuwa ni kiu ya aina gani? Ilikuwa ni kiu gani? Yesu alisema naona kiu. Ilikuwa ni kiu gani? Hebu tuangalie Yohana 19. Tuangalie Yohana 19 kuhusu kiu aliyoisema Yesu naona kiu. Hebu tuangalie katika Yohana 19. Tunapoona msome mstari wa 28, 19:28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika. Akiwa pale msalabani alikuwa anajua kwamba hatua hii imepita, hatua hii imepita, hatua hii imepita, sasa naenda kwenye hatua ya mwisho. Alikuwa anafanya kila kitu katika mpangilio. Hata yale maneno saba aliyoyasema msalabani yalikuwa yamepangwa. La kwanza litakuwa hili, la pili litakuwa hili, la tatu litakuwa hili, la saba limefika, mwisho umekwisha, kazi nimemaliza. Mstari huu wa 28 unasema baada ya hayo Yesu, ilikuwa baada ya nini? Baada ya kuzungumza ile ya kumwambia Yohana, tazama mama yako, na tangu sasa mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Ndipo inakuja 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Baada ya kuona mambo yote sasa nimekamilisha, akasema naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Kwa maneno haya tunaweza kujua aliposema naona kiu alikuwa na maana gani. Aliposema baada ya kuona yote sasa nimekwisha, nimemaliza, akasema naona kiu. Walipomnywesha wao hawakumuelewa, wakadhani ni kiu ya divai, wanakwenda kumnywesha. Akasema imekwisha, akainama kichwa, akakata roho. Alikuwa na maana gani kusema naona kiu? Alikuwa naona inaonyesha wazi kutokana na mtiririko wa habari hii. Ilikuwa ni kiu ya kuondoka, ya kukata, ya kuhitimisha kazi. Alikuwa na maana ya kuhitimisha kazi. Kiu aliyokuwa anaisubiri kwa miaka yote, sasa anakwenda kuikamilisha. Naweza kusema kutokana na mtiririko wa habari yenyewe inavyosema. Swali la tatu la ndugu Noah Amimu kutoka Malawi, Lilongwe, ametoa andiko la kitabu cha Nehemia sura ya 3. Imeorodhesha kuna malango Malango, lango la samaki, lango la jaa, lango la kondoo, lango la nini, malango 12 yameorodheshwa katika sura ya 3 ya kitabu cha Nehemia. Sasa anauliza hayo malango yana maana gani katika maisha yetu? Kabla ya kujua yana maana gani katika maisha yetu, ujue haya malango yalikuwa ni malango yaliyokuwa yako kwenye ukuta wa mji wa Yerusalemu katika Agano la Kale. Ni malango ya kuingilia na kutoka, na kila lango lilikuwa na jina lake. Kila lango lilikuwa na jina lake. Katika unapoyaleta kiroho, mji ule ulikuwa ni mji uliojengwa na mikono, na ukuta ulijengwa na mikono, na malango aliyaweka waliojengea katika Agano la Kale. Lakini unapotafsiri unakuja kiroho sasa kwetu sisi kiroho. Ufunuo ndio unatupa kiroho maana yake. Inasema kanisa ndio mji na umezungushiwa na ukuta. Ukuta huo kuna majina 12 na malango 12 na majina 12 ya kabila za Israeli na misingi 12 ya majina ya mitume. Unaona? Sasa tunakuja kiroho, ndio tafsiri yake tunapewa. Na anasema hayo, hizo kuta ni wokovu. Hizo kuta ni wokovu. Tulijifunza katika somo lililopita, ukuta ni wokovu, ndivyo alivyotabiri Isaya 60 mstari wa 18, kwamba wokovu, hizo kuta sisi za Agano Jipya, kuta zetu hata jenga za matofali na mawe, kuta zetu zitakuwa ni wokovu, na yale malango itakuwa ni sifa. Isaya ndiye aliyetabiri sura ya 60 mstari wa 18. Kwa hiyo sisi ni mji katika Agano Jipya, tumezungukwa na ukuta ambao ni wokovu, na malango yake ya kuingia na kutoka ni sifa. Tafsiri tayari tumeipata katika Ufunuo, ingawa watu ule mji wanausukumia eti uko mbinguni. Yohana alikuwa anafunua maana ya Agano la Kale kuleta Agano Jipya. Watu wanasema huu mji anaoueleza Yohana tutaukuta mbinguni. Sio kweli. Ukitaka maana yetu katika maisha yetu sasa, pata maana katika kitabu cha Ufunuo, maana ndiye anatuleta kwenye maana halisi ya Agano Jipya. Kanisa ndio mji umezungushiwa na ukuta wenye malango 12, na hayo malango yana majina tumesoma pale, na malango katika Agano Jipya ni sifa na ukuta ni wokovu. Nadhani nitakuwa amesema kwa nini linarudia lango kondoo mara mbili, naishia lango na kurudia lango. Kuna lango pale, lango la kondoo limetajwa katika ile sura mara mbili. Kuna lango moja pale halijatajwa, ukilitafuta utaliona liko kwenye sura nyingine. Maana malango yako 12 tu. Lile kondoo kurudiwa mara mbili, manake kuna lango pale limemiss, halipo. Ukilifuatilia sura nyingine utalikuta la 12. Kwa hiyo haikuwa na maana yoyote kwamba kwa nini lango la moja limetajwa mara mbili, lakini malango yenyewe ni 12. Swali la mtu mwingine la nne ni ndugu, unawaza nini? Anasema nini maana ya maziwa na asali? Ni maneno wakilishi au ni halisi? Ametoa andiko la Hesabu 14 mstari wa 8. Ukienda kwenye itifaki ya Biblia, nchi ya Israeli, nchi ya Kanani ilitajwa na kuahidiwa kama ni nchi ya maziwa na asali. Hayo maandiko ni mengi sana, nadhani zaidi ya 20 unayakuta ikitajwa nchi ya maziwa na asali, nchi ya maziwa na asali. Na ni kweli kulikuwa na maziwa yanapatikana, na nyuki walikuwepo na ng'ombe walikuwepo. Lakini je, alipokuwa anawaambia wana wa Israeli, alikuwa na maana ya maziwa hayo hayo kweli ya ng'ombe na asali hao hao wa nyuki? Ndio jambo ambalo tunahitaji kujifunza sasa. Kuna maandiko mengi sana, lakini nilitaka nikupe tu maandiko machache ambayo yanaweza kutuonyesha. Kuna maandiko zaidi ya 20 yanazungumza jambo hili.
Lakini nikupe maandiko machache tu tuone kwamba yanamaanisha nini. Kwa kuyasikia tu yanamaanisha ni maziwa halisi au ni asali halisi. Nianze na Isaya 51 mstari wa kwanza. Isaya 55, Isaya 55 mstari wa kwanza unasema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye aliye na fedha, asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Njooni mnywe maziwa, mnunue maziwa. Je, haya alikuwa anazungumza ni maziwa ya wanyama ya ng'ombe? Hapana, ni mambo ya kiroho, ni baraka za kiroho. Andiko lingine 60, Isaya 60 mstari wa 16. Isaya 60 mstari wa 16 unasema maneno haya. Unasema utanyonya maziwa ya mataifa. Utanyonya maziwa ya mataifa. Ni ahadi hiyo. Utanyonya matiti ya wafalme. Ni maziwa gani ambayo watu wa Mungu wanaahidiwa kunyonya maziwa? Ni maziwa gani? Ya ng'ombe? Ya mbuzi? Ana maana kunyonya baraka. Mtapata baraka, mtabarikiwa. Andiko lingine 66:11. Isaya 66 mstari wa 11. Hebu tuangalie 66:11 anasemaje? Anasema mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja. Maziwa ya faraja. Je, haya ni maziwa ya wanyama? Ni baraka za kiroho. Kuna maziwa katika Kristo, tunafarijiwa. Ezekieli 25, Ezekieli sura ya 25, nisome mstari wa 4. Ezekieli sura ya 25 mstari wa 4 unasema hivi. Mstari wa 4 unasemaje? Basi kwa sababu hiyo nitakutia katika mikono ya wana wa mashariki uwe miliki yao, nao wataweka marago juu yao ndani yako, na kufanya maskani zao ndani yako. Watakula matunda yako na kunywa maziwa yako. Walipokosa wana wa Israeli wanaahidiwa adhabu zitakazokuja. Matunda yenu yataliwa na maziwa yenu yataliwa, yatanywewa. Je, ni maziwa gani? Ni baraka za kiroho. Yoeli 3:18. Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari ule wa 18. Sikiliza maneno haya yanasemaje? 3:18. Tunasoma maneno kama ifuatavyo. 3:18. Anasema tena, itakuwa siku ile ya kwamba milima itadondoza divai tamu na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele. Ni maziwa gani? Wakati Bwana anaahidi baraka juu ya taifa, na milima yenu itadondosha, itatiririsha maziwa. Hizi ni lugha zinazozungumzia baraka za kiroho ndani ya, kwa mfano Biblia inaposema tunakula na kunywa, tunakula chakula mezani pa Bwana, tunakunywa. Tunakunywa nini? Tunaweza tukanywa, tunakunywa maziwa, tunanyonya, tunabarikiwa, tunakunywa maji. Baraka za maji zinaitwa, za Mungu zinaitwa maji, zinaitwa maziwa. Kuna maandiko nimesoma ya upande mmoja, lakini kuna maandiko ya asali. Haya nimesoma yote yanahusu maziwa. Tukienda kwenye asali, ukienda kwenye asali ukisoma kwa mfano Mithali 16:24. Mithali 16:24. Iko mstari mingi lakini nimesema niruke nisome michache tu. Mithali 16 mstari wa 24 unasema maneno yapendezayo, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Maneno yanayopendeza yanakuwa ni sega la asali. Ezekieli sura ya 3 aliambiwa maneno yako yatakuwa ni asali, matamu kama asali. Je, unaposoma neno la Mungu na kulisikia, umewahi kusikia utamu wa asali? Maana tunaposikia hivyo tunataka tulinganishe na asali ya nyuki. Unasema mbona mimi nikisikia maneno sisikii utamu wa asali ya nyuki? Lakini Biblia inasema maneno ya Mungu mtayapokea yatakuwa matamu kama asali. Wimbo ulio bora sura ya 4. Wimbo ulio bora sura ya 4. Wimbo ulio bora sura ya 4 mstari wa 11 unasema hivi: Bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vichini ya ulimi. Asali na maziwa yanatoka kwenye ulimi. Je, ulimi unadondoshaje asali? Ulimi unadondoshaje maziwa? Ni maneno matamu. Maneno matamu yanatoka wapi? Mwanadamu hawezi kuwa na maneno matamu. Maneno matamu ni ya Mungu, yakikaa ndani yetu tutayadondoza mbele ya watu kama asali, kama maziwa. Kuna maandiko mengi na mifano mingi, nimekuambia maandiko zaidi ya 20 tunaweza tukasoma kuhusu asali na maziwa, lakini tuokoe wakati nisiendelee tena. Nadhani nitakuwa nimejibu swali la ndugu unawaza nini. Amesema Luka 16 mstari wa 16, ni tulisoma tujifunza jambo hili. 16:16 Luka anasema Torati na manabii zilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo injili inahubiriwa, inatangazwa na wenye nguvu wanajiingiza kwa nguvu. Nilifundisha jambo hili, sitaki nichukue muda mrefu, kwamba Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Kuanzia hapa hatuna unabii ila tunatekeleza. Maana yake nini? Agano la Kale liliishia hapo kutoa unabii, lakini sasa hatungoji unabii, tunatekeleza. Kwa maneno mengine, Agano la Kale lilitabiri, Agano Jipya linatekeleza. Sasa watu wameinuka na unabii, wanatabiri, wanasema unabii. Tunasema unabii wa Agano Jipya ni karama za Roho. Hakuna unabii kama ofisi. Watu wanang'ang'ania kuna unabii. Angalia wanatabiri nini sasa katika Agano Jipya? Nini wanachotabiri? Wanachotabiri katika Agano Jipya nini? Wanatabiri habari za mtu. Njoo nikutabirie. Unatabiri habari ya mtu. Maana ya unabii, ofisi ya unabii ilikuwa ni kutabiri mpango wa Mungu. Taifa lijue mpango wa Mungu, analeta nini, anasema nini. Manabii wa leo kama ni manabii ofisi, wanatabiri nini juu ya kanisa? Wanawatabiria watu. Uwe na shida uenda kutabirie, ndio nabii. Au uaguzi, huo ni uaguzi, sio unabii. Mambo gani wametabiri? Watupe mpango wa Mungu. Mungu ana mpango gani katika siku zaje? Haupo. Mipango yote imekamilika na manabii wa kiofisi. Sasa tunatekeleza. Tunatekeleza yaliyotabiriwa. Watu wanaojiinua kuwa manabii wanatabiri, sio manabii, sio manabii. Nikikwambia jambo litatokea kesho likatokea, haina maana kwamba mimi nabii. Naweza kuwa ni mbashiri. Siku hizi watu wanaota ndoto, mambo yanatendeka, wengine hawajaokoka. Anakuambia nimeota ndoto jambo hili na hili na hili, na kweli linatokea. Lakini ukifuata maisha yake hajaokoka wala hamjui Mungu. Katika Agano Jipya tuna karama zinazotenda, na karama zimewekwa kutenda kazi ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Ukisoma karama zote katika Agano Jipya zinatenda kazi ndani ya kanisa ili kulikuza kanisa, kuliongeza kanisa, kulihudumia kanisa. Manabii na Torati vilikuwepo mpaka Yohana. Kuanzia hapo ufalme unatangazwa na watu wanajiingiza kwa nguvu.
Tunatekeleza, ndio maana yake. Narudia, lakini mambo ambayo nimeyajibu mara kadhaa. Swali lingine ni la ndugu Henry Mnuo kutoka Dar es Salaam. Ndugu Henry Mnuo kutoka Dar es Salaam. Yeye ameuliza maswali yake hivi, swali yake liko hivi. Kuna baadhi ya maandiko katika Biblia yamefungwa kwenye mabano. Mabano. Ametoa na mfano wa Luka 17 mstari wa 36. Huo mstari wa 36 katika Luka 17 umefungwa kwa mabano. Lakini mstari huo huo unapatikana pia katika Mathayo 24 mstari wa 40. Kule kwa Mathayo haujafungwa kwa mabano. Sasa anauliza haya mabano yana maana gani? Je, hizi Biblia zenye mabano tunafaa tuwe nazo? Yana maana gani haya mabano? Labda hii itawasaidia wengi. Naomba tuende katika, kama una Biblia yako, naomba turudi katika Biblia zetu tuangalie elimu ambayo tumepewa, wakati mwingine hatujaitumia vizuri. Tuende fungua pale Mwanzo wa kitabu cha Mathayo, tuanzie pale. Ukifungua Mathayo 1, ukifungua Mathayo, Injili ya Mathayo 1, kushoto kwako ukurasa kabla ya Mathayo 1, kushoto kwako kuna maneno na maelezo ya vifungo. Yanasema hivi: maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo au mabano ya mviringo. Amekuwekea na mfano wake pale. Yanaleta maelezo au msaada. Yale maneno yaliyo kwenye mabano ya mviringo yanakusaidia kukufafanulia yale maneno yaliyotangulia, yanakusaidia wewe uelewe vizuri zaidi, kukupa maana nzuri zaidi, ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi na maana yake maneno asomayo. Ndio wanakuwekea maneno ya nyongeza katika mabano ya mviringo. Amekupa na mifano ya maandiko machache pale. Lakini anakuja na sehemu ya pili, vifungo vya mraba au mabano ya mraba ambayo sio ya mviringo, amekucholea na mfano wake pale. Vyafunga maneno ambayo yameonekana katika nakili kadha wa kadha za zamani za kale, ila hayaonekani katika nakili nyingine. Sasa hii wengi wanashindwa kuelewa. Hebu nitoe tu ufafanuzi mahali hapo. Nimefundisha katika majibu mengine, nimejibu huko nyuma kutokana na maswali ya watu kwamba Biblia hii iliandikwa, kila kitabu kilikuwa kinajitegemea. Kwa mfano Mathayo anajitegemea kitabu peke yake, Marko kilikuwa peke yake, Luka peke yake, Matendo peke yake. Kila kitabu ndani ya Biblia, hata Agano la Kale hivyo hivyo, kila kitabu kilikuwa peke yake. Katika vita vya kuipoteza Biblia na mateso ya Wakristo na kujaribu kuangamiza Biblia na kuichoma na kuiharibu na kuwaweka ndani watu wanaotumia Biblia. Maana Biblia na Ukristo, historia, ukisoma kwenye historia ya Ukristo, wamepita katika changamoto kubwa sana. Wameuawa Wakristo, Biblia zimechomwa, zimepotezwa, lakini Mungu aliwapa uwezo wa kuzihifadhi. Baada ya miaka mingi wakidhani kwamba wamepoteza Biblia, haipo, kumbe haijapotea. Walijiridhisha kwamba wamepoteza Biblia, kumbe haijapotea. Watu walihifadhi kwenye mapango. Baada ya miaka kadhaa kutokea kwa utulivu, Mungu alifungua njia tena waanze kukusanya, kuzitunza, kuziweka pamoja, maandiko matakatifu yaanze kukaa pamoja. Yamegunduliwa mengine yakiwa yamehifadhiwa kwenye mapango, Kwenye mawe, yamehifadhiwa kwenye vyungu vya udongo, vimefukiwa chini. Watu wanafukua wanakuta vyungu vimesilibwa, vimetunzwa, ndani yake kuna maandiko yamegunduliwa sehemu mbalimbali. Ukienda kwenye sehemu ya historia utagundua sehemu ambazo maandiko mengi yamegunduliwa walimokuwa na ficha. Yamekusanywa kutoka sehemu mbalimbali, huku akiambia jamani, tumegundua mengine huku, mengine tumegundua huku, mengine tumegundua huku yalikofichwa, wakati wa kuyahifadhi. Wakati sasa Biblia inatengenezwa upya kuiunganisha vitabu hivi vikae pamoja kutengeneza Biblia. Kama nilivyosema, kama ni vitabu 66, kila kitabu kilikuwa kimoja. Sasa unaweza ukawa na viwili, vingine huna. Unavyo vitano, vingine nne huna. Lakini viunganishwe ipatikane kitabu kimoja ambacho kitaitwa Biblia. Ndipo ilitengenezwa Agano Jipya, ikatengenezwa na Agano la Kale. Kukawa na vitabu viwili, baadaye vikaunganishwa, Agano Jipya na Agano la Kale, kikawa kitabu kimoja. Katika kuviunganisha, baada ya kuvikusanya kutoka sehemu mbalimbali vilikohifadhiwa, kwa mfano unakuta Injili ya Luka nyingine imetoka mkoa fulani, imeokotwa, imekutwa, imehifadhiwa mkoa fulani, na nyingine ya Luka imekutwa mahali fulani, na sehemu nyingine imekutwa ya Luka iko sehemu fulani. Zinaletwa pamoja. Zilipoletwa pamoja, wanapoanza kuzipitia wanakuta iliyotoka sehemu fulani kuna moja, hii mistari fulani haina, lakini hii inayo mistari fulani. Wakilinganisha hii ina mstari, wanakuta kwenye kitabu kingine kuna mstari moja, huku labda kitabu kingine kinakuwa na mistari, kwa mfano labda sura moja inaweza ikawa na mistari 20. Unakuta tena kitabu kingine hicho hicho, kama ni Luka, kama ni Yohana, kama ni Mathayo. Ukisoma hiki tena ni kila kitu kiko sawa, lakini badala ya kuwa na mistari 20, hiki tunaona kina mistari 19, mmoja umepungua. Huku 20, huku 19. Mnakwenda sehemu nyingine tena, labda unakuta kwenye Yohana sura nyingine unaikuta ina maneno labda mistari labda 25. Ukienda kwenye kitabu kingine unakuta ina mistari 26. Mbona inatofautiana, mmoja umepungua? Sasa ni kipi kilicho sahihi? Kilichopungua au kilichozidi? Ilikuwa sasa ni wakati wa kutengeneza Biblia, kuunganisha vitabu vyote visisambae kimoja kimoja. Tuviunganishe tuwe na kitabu kimoja, tuwe na Biblia moja. Sasa tunakuta Yohana sura labda kwa mfano sura ya 5. Hii sura kwenye kitabu hiki tulichokikuta labda mkoa fulani, tunaona ina mistari 30. Tunakuta hii kitabu tumekikuta tena mkoa mwingine, tunakuta hii kitabu cha Yohana hiki sura ya 5 ina mistari labda 32. Sasa tuchukue kipi kilicho sahihi, kilichopungua au kilichozidi? Ndio kazi walioifanya waandishi na watengenezaji wa Biblia kuiweka pamoja, ndio kazi walioifanya. Hawakutaka kukiacha kimoja kwamba hiki hakiko sahihi tukiache, hiki ndio kiko sahihi tukichukue. Hapana, waliyachukua yote. Ile mistari yenye utata ambayo sehemu nyingine ipo, sehemu nyingine haipo, ikawekewa mabano ya mraba. Kila unapoona kwenye Biblia kuna mstari una mabano ya mraba, ni kwamba wakati wa kuunganisha Biblia huu mstari ulileta utata. Sehemu nyingine ulikuwepo, sehemu nyingine haukuwepo. Sasa tufanyeje? Tuutupe? Hapana, hatutupi. Tunauingiza, lakini tunauwekea mabano ya mraba. Ndio maana wamekueleza kwenye Biblia yako pale nilipokusomea kwamba wametoa maelezo. Unaposoma Biblia uelewe. Ukiona mraba, vifungo vya mraba au mabano ya mraba, ujue kwamba vinafunga maneno ambayo yameonekana katika nakili kadha wa kadha na za zamani, lakini katika nakili nyingine hayamo. Ndio maana yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia iko kamilifu. Hakuna. Sasa swali lilikuwa ni kwamba tuzitumie au tusizitumie? Tuzitumie. Hiyo haina kosa kwa sababu Biblia zote ziko hivyo. Zote. Zote ziko hivyo. Ila ukikuta Biblia haina mabano, haina hayo mabano, ndio ina makosa. Ile yenye mabano ndio Biblia ya asili, ndio iko sahihi kukuonyesha uwe na elimu kwamba kuna maandiko tuliyakuta yako hivi na mengine yako hivi, tumeyawekea mabano ili kisipotee chochote, kisipotee chochote. Maana wangeweza kusema haya yaliyozidi tuyaondoe, au hii ambayo imezidi au imepungua haiko. Walisema tunayachukua kila neno lililoandikwa, hatutaliacha lolote. Yale ambayo tunakuta yametofautiana, huku yapo huku hayapo, tutayawekea mabano ili watu wajue kwamba hii mistari hii kuna sehemu tulikuta haiko na sehemu nyingine tulikuta iko. Kwa hiyo tukaiweka namna hii. Ndio Biblia ilivyo na maana ya mabano ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru. Nadhani nimemaliza maswali ambayo nilikuwa nayo leo walioniuliza. Ndugu wasikilizaji, na kushukuru kwa maswali yako ya kuniuliza, nami nimejibu kwa kadiri ninavyoweza kuyajibu. Tunajibuje haya maswali? Tunajibu ni kwa sababu tu ya kusoma na kutumia kanuni. Kanuni zinatusaidia sana kupata maana ya maswali mbalimbali katika Biblia. Nimesema siku zote kwamba Biblia haijaandikwa ili ituchanganye. Biblia ipo ili itusaidie. Lakini wanadamu ndio wanaoichanganya Biblia. Wanaichanganya Biblia. Wanaifanya Biblia iwe ngumu. Kwa sababu tu imeingizwa mawazo ya watu tofauti na Biblia yenyewe ilivyo. Mungu atusaidie sana. Na Mungu akubariki. Kwa kama umepata majibu yako, Mungu akubariki sana. Nitaje mawasiliano yetu. Mimi ni Dr. Zefania Mwalusambo. Kwanza ni washukuru wale ambao wanatusapoti sana katika kazi hizi. Wapo wanaoumia na moyo, na kualika na wewe kama unajisikia kutusapoti katika kazi hii. Wapo ambao wanajisikia kutusapoti, tunawashukuru. Hata kwa maombi tunawashukuru. Jina langu ni Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba ya ofisi ambayo inatumika kama ofisi utaipata, ambayo inapatikana hasa kwa mratibu wetu. Namba yake ni 0769 00 73 28. Tuna namba ya sekretari wetu ambaye yupo ofisini muda wote. Namba yake utampata kwa namba hii 0677 88 01 99. Narudia tena 0677 88 01 99. Na Mungu akubariki sana. Amina.
Vipi, unatamani kukua katika neno la Mungu? Unataka kujifunza neno la Mungu kwa kina ukiwa nyumbani kwako tu? Sasa ni wakati wako. Kingdom Truth Bible College KTBC inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao kupitia simu yako tu. Jifunze neno la Mungu na uimarike kiroho popote pale ulipo duniani. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, na uwe na hamu ya dhati ya kujifunza Biblia. Tuna walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa kufundisha Biblical Theology, na utajifunza kozi zaidi ya 24 zitakazo Kubadilisha kimwili na kiroho. Kujiunga, tuma neno usajili kwenda namba 0741996990. Mara baada ya hapo utapokea maelekezo rahisi tu ya namna ya kujiunga, ama tembelea www.ktbc.ac.tz na utachukua fomu yako kwa shilingi 10,000 tu ama dola 15. Tupigie simu au kwa WhatsApp namba 0769007328. Kuwa sehemu ya kizazi kilichojengeka kiroho na kimwili kwa ufanisi wa hali ya juu kupitia Kingdom Truth Bible College, KTBC. Blessed.